Star of New Generation 1 ni kampuni ya kwanza duniani, Afrika na hapa kwetu Tanzania, inayokupa ladha ya afya ya akili inayolenga ustawi wako na vizazi baada yako. Ndiyo inawashangaza wengi kutoka mataifa mbalimbali duniani kwa huduma zake za vizazi na afya ya akili kwa ujumla. Inufaisha taasisi, kampuni, kikundi, familia na wewe mwenyewe kwa kuimarisha afya ya akili kutoka Star of New Generation 1. Siyo afya tu, bali afya ya akili inayolenga ustawi wako na vizazi baada yako. Hebu tupigie 0767760660 kwa maelezo zaidi au mitandaoni www.sng1.co.tz. Facebook pamoja na Instagram ni Star of New Generation 1.
Habari na karibu kwenye channel ya Fungua Ubongo Wako Ubadilishe Maisha. Jina langu ni Humble Emmanuel. Twende katika kipindi cha saikolojia. Mwandaaji ni mimi mwenyewe. Leo tutazungumzia kuhusu hali muhimu ya afya ya akili iitwayo Body Dysmorphic Disorder. Huu ni ugonjwa. Ikiwa umewahi kujitazama kwenye kioo na kuhisi kukasirishwa na yule unayemuona, huenda ukapata msaada katika video hii. Jinsi ulivyo ni wa thamani sana na kukumbusha. Je, umewahi kujitazama kwenye kioo na kuhisi kukasirishwa na yule ambaye ni wewe uliyemuona akikutazama? Kama jibu lako ni ndio, hali hii ni miongoni mwa dalili za ugonjwa wa akili unaojulikana kama ugonjwa wa dysmorphic ya mwili, yaani Body Dysmorphic Disorder. Ugonjwa huu hufafanua kutoridhika na sura au muonekano wako wa mwili na huathiri jinsi unavyojiona. Mtu aliye na ugonjwa huu hutumia saa nyingi kila siku kujiangalia, ikiwemo kuficha kasoro inayoonekana na kumsababishia dhiki katika maisha yake ya kila siku. Dalili za ugonjwa wa dysmorphic ya mwili ni pamoja na kujishughulisha sana na kasoro iliyofikiriwa ya muonekano ambayo kwa wengine haiwezi kuonekana au kuonekana ndogo. Imani kubwa kuwa una kasoro katika muonekano wako ambayo inakufanya kuwa mbaya au mlemavu. Imani kwamba watu wanakuona vibaya, kukusema vibaya au kukudhihaki kuhusu muonekano wako. Mara kwa mara kulinganisha muonekano wako na muonekano wa watu wengine. Ukiwa na hali hii mara kwa mara unatafuta uhakikisho kuhusu muonekano wako kutoka kwa watu wengine. Kujaribu kuficha zile unazoziona kama dosari katika mwili wako kwa mapambo au nguo. Kingine, watu ambao wana huu ugonjwa hujihusisha na tabia zinazolenga kurekebisha au kuficha dosari zao, ikiwemo kujichubua ngozi. Body Dysmorphic Disorder ni ugonjwa mbaya sana wa akili ambao unaweza kuathiri sana ubora wa maisha ya mtu binafsi. Ikiwa wewe au mtu unayemjua na dalili za Body Dysmorphic Disorder, ni muhimu kutafuta usaidizi wa kitaalamu kutoka kwa mtoa huduma wa afya ya akili popote ulipo. Sehemu mbaya zaidi kuhusu ugonjwa wa Body Dysmorphic Disorder ni jinsi unavyozalisha ukosoaji wa mara kwa mara kuhusu sehemu za mwili wako ambazo huwezi kuzidhibiti. Tunajilaumu kwa jinsi tunavyoonekana kana kwamba tumewahi kuwa na neno katika uumbaji wetu wa kimwili. Badala ya kukosoa yale usiyoyapenda kukuhusu, chukua muda kuikumbusha akili yako kuwa wewe ni wa thamani sana hivyo ulivyo. Jithibitishie mwenyewe kuwa unastahili na unapendwa, na ujikumbushe kuwa wewe ni zaidi ya mwili wako. Mungu anakupenda hivyo ulivyo. Kwa huduma ya matibabu ya kisaikolojia au counseling, piga simu kwenda namba 0766188027 ili tukuunganishe na mwanasaikolojia aliyebobea. Asante kwa kutizama video hii kwenye Fungua Ubongo Wako Ubadilishe Maisha. Kama umepata taarifa hii kuwa ya msaada, tafadhali like, subscribe kwenye chaneli yetu na usisahau kushiriki na marafiki pamoja na familia. Afya ya akili kwanza. Jina langu ni Humble Emmanuel.